Oh yes, habari hii hapa ni MBILINYI Online Academy. Niko kwa ajili ya kuwafundisha namna gani unaweza ukatimiza kusudi lako la maisha au ukatimiza kitu chako ambacho uliumbiwa nacho. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Frank Benjamin alisema watu wengi sana wanapofikia kuanzia miaka 25 huwa wanakufa. Alafu huwa wanazikwa wakiwa wana miaka 75. Akimaanisha nini? Kwamba unapofikia kuanzia miaka 20 na ndoto zako, malengo yako, makusudi yako na vile vitu ambavyo ulivyojiwekea kwenye maisha kwamba lazima uje uvitimize. Wengi huwa wanaacha na kuanza kufuata vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu ile intrusive ambayo inakuforce au ile nidhamu ya ndani iliyopo ndani yako huwa inakuwa imekufa. Kwa hiyo inapotokea kuwa imekufa, basi unaacha kila kitu, unasema kama ni hichi acha ni give up, unaacha kabisa. Kwa hiyo niko hapa kukuambia kwamba angalia kile kitu ambacho uko interest nacho. Umeona? Angalia kitu ambacho unamakinika nacho, kifanye mpaka mwisho, mpaka matokeo yatokee. Umeona? Lazimisha, yani hata kama yatokee, lazimisha yatokee. Fanya kwa miaka 10, fanya kwa miaka 5, fanya kwa miaka 20, fanya kwa miaka 40. Hakikisha mpaka unafanikiwa. Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alifanikiwa akiwa na miaka 60, Colonel Sanders ambaye ni mwanzilishi wa KFC. Hapo mwanzo alikataliwa sana, alizuiliwa sana, alianzisha vitu vikagoma, lakini alipofikisha miaka 60 akaanzisha KFC yake. Sasa hivi ndio maana duniani kote kuna fast food kwa sababu ya KFC. Aliamua kuishi kusudi lake akiwa na miaka 60. Kwa hiyo miaka yote hiyo yeye alikuwa yuko nje ya kusudi lake. Unaona? Kwa hiyo alipofikisha miaka 60 akatimiza kusudi lake la maisha. Kwa hiyo hata wewe pambania kile unachokipambania.